Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, tunakutana katika kipindi cha Saba Saba Special, kipindi ambacho kinakuletea moja kwa moja maonyesho ya 43 ya biashara ya kimataifa maarufu kwetu Tanzania tunayaita kama Saba Saba. Maonyesho haya mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu, ni kwamba yanafanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere vilivyo katika barabara ya Kilwa Road jijini Dar es Salaam. Na kwa takwimu tu ni kwamba zaidi ya wafanyabiashara 3542 wapo basi katika uwanja huu kwa ajili ya kukuonyesha bidhaa, huduma, viwanda na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya, na maonyesho haya basi yameandaliwa mahususi kwa ajili ya kukuza biashara. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Basi nikukaribishe tena kwa siku ya leo uwe na sisi uweze kuangalia taasisi mbalimbali zinaelezea vitu gani au elimu gani inatolewa kwao dhidi ya sisi wa Tanzania kuhusiana na maonyesho haya ya Saba Saba.
Mimi naitwa Nicodemus Tom Mushi, meneja uhusiano wa TTCL Tanzania. Ushindi wa leo tumeupokea kwa furaha kubwa sana. Kama nilivyosema, haya ni matokeo ya kazi ya pamoja. Haya ni matokeo ya teamwork ambayo tangu katika hatua za maandalizi mpaka leo tunapofanya ufunguzi rasmi tumekuwa pamoja. Tunafika mapema sana katika banda letu, tunawapokea wateja kwa bashasha, tunawasikiliza na tunawapa suluhisho la mahitaji yao yote. Wale ambao wanahitaji mahitaji ya huduma wanazipata, wale wenye maswali wanapata majibu, wale wenye kero na changamoto mbalimbali, wale ambao wanasumbuliwa na usasa wa teknolojia katika matumizi ya vifaa vyao mbalimbali kama simu za mkononi, kama laptop, kama iPad na kadhalika, wote tunawasikiliza na tunahakikisha yeyote ambaye anatoka katika banda la TTCL anaondoka akiwa ameridhika baada ya kupata huduma ambazo ni bora na za uhakika kabisa. Na hii ninaamini ndio sababu ya msingi kabisa iliyotupa ushindi wa kwanza. Swala la huduma kwa wateja kwetu ni kipaumbele cha kwanza katika masuala yote ambayo tunayafanya sisi kama shirika la mawasiliano. Mteja kwetu ni zaidi ya mfalme. Shirika letu limeanzishwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, pamoja na sababu za kibiashara ambazo siku zote zinatufanya tukimbie mchaka mchaka kushindana na wenzetu, lakini bado mteja wetu hajapoteza nafasi yake. Yeye ndio mlengwa nambari moja. Kwa hiyo chochote tunachokifanya tunamfikiria kwanza mteja. Ndio maana huduma zetu zinakuja katika vifungu vitatu muhimu. Kwanza ni usalama, pili ni uhakika na tatu ni unafuu. Tunahakikisha kwamba Watanzania na wasio Watanzania, watu wa aina zote, watu walioko katika sehemu zote za kijiografia, kona zote za nchi yetu, wanapata huduma salama, wanapata huduma nafuu, wanapata huduma za uhakika. Kwa hiyo mteja anaendelea kuwa ni kipaumbele chetu nambari moja. Ndio maana kila kukicha timu zetu za utafiti zinakuja na bidhaa mpya mbalimbali, zinakuja na vifurushi, zinakuja na promotion mbalimbali, zinakuja na ofa mbalimbali, lakini vyote hivyo vinafanyika vikiwa vimezingatia kwamba tunahitaji Watanzania wote wawasiliane. Kwa hiyo tunawapa huduma ambazo ni nafuu, ni salama, ni za uhakika, ambazo zinawagusa watu wote. Kwa kuzingatia umuhimu ambao shirika letu limeuweka katika kujifufua, katika kurejea upya katika ushindani, tunayo mikakati mbalimbali. Mingine ni mikakati ambayo tunaita medani za ushindi, hatuwezi kuisema, lakini mingine ni ile ya waziwazi kwamba kwa kipindi kirefu tumekuwa nyuma, hilo tunalikubali, lakini tumeamka na tumekuja na mikakati thabiti ya kurudi katika nafasi yetu ya kwanza kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunachokifanya, tunahakikisha huduma zetu zote zinatoka katika kiwango ambacho Watanzania popote walipo watakapopata nafasi ya kuona uhondo ulioko ndani ya huduma za TTCL basi wanahamia. Na sisi tumejipanga vizuri, tunao uwezo wa kuwapokea wateja kwa wingi kadri iwezekanavyo. Ukitazama kwa mfano ripoti ya TCRA ya mwaka 2018 ambayo imetoka Januari 2019 inaonyesha kabisa kwamba TTCL ni miongoni mwa mashirika ya mawasiliano hapa nchini ambayo yanaongeza idadi ya wateja kwa kasi kubwa. Vile vile huduma yetu ya T-Pesa, huduma ya kutuma na kupokea fedha, nayo imetajwa kuwa ni miongoni mwa huduma bora zinazokuwa kwa kasi kubwa. Mwezi Mei mwaka huu, wakati tunatoa gawio kwa mara nyingine tena mwaka huu, gawio la 2.1 bilioni kwa serikali, Mheshimiwa Rais alitoa wito, alitoa hamasa kwa Watanzania kurudi nyumbani na kutumia huduma za TTCL. Tangu Mheshimiwa Rais alipotoa tamko lake, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Mamia kwa mamia ya wananchi, watumishi wa serikali, watumishi wa sekta binafsi na wananchi wa kawaida, makundi mbalimbali kama watoto, akina mama na vijana, wote wanakuja kwa wingi kwenye huduma za TTCL. Niwaambie Watanzania kwamba tunao uwezo, tunazo teknolojia za kisasa, tunayo miundombinu makini kabisa, na kila kukicha tunafanya maboresho. Kwa hiyo tunao uwezo wa kuwahendo wateja tulionao, tunayo nafasi kubwa ya kupokea wateja wapya na tunayo timu makini ya kuwahudumia wote Kwa kadri inavyowezekana. Lengo letu ni kwenda kule tunakostahili kuwa, ambako ni kuwa nambari moja katika huduma za mawasiliano Tanzania. Kama nilivyosema hapa tunavyozungumza leo, ukiwa Dar es Salaam nenda katika pembe zote za Tanzania, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, huhitaji kubadili laini yako ya simu. Popote utakapokuwa TTCL inapatikana. Yako maeneo ambayo sisi wenyewe kama TTCL tumeyafikia kwa miundombinu yetu, lakini yako maeneo ambayo tunapita katika miundombinu ya wenzetu, jambo ambalo ni la kawaida kabisa katika biashara, ni ushirikiano ambao wote tunapata, wenzetu wanapata na sisi tunapata. Lakini msisitizo wetu ni kwamba ukiwa na TTCL unapata huduma ndani ya Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo visiwa vya Pemba na Unguja ambavyo navyo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na TTCL ni shirika au ni chombo cha muungano kinafanya kazi katika pande zote mbili za Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawafuata wananchi popote walipo, walioko vijijini na hata ile maeneo ambayo bado hayajawahi kufikiwa kabisa na huduma za mawasiliano. Yapo maeneo yenye sifa za namna hiyo, tunayatazama kwa umakini wa hali ya juu na tunashirikiana na wenzetu ikiwemo serikali, ukiwemo mfuko wa mawasiliano Tanzania UCSAF. Tunataka tufike kote huko ili lile lengo la kuwepo kwa shirika hili la kuwafanya wananchi wote wa Tanzania wawasiliane, basi lengo hilo liweze kutimia kwa kadri ya haraka inavyowezekana. Katika kuwafikia wananchi wote hasa walioko katika maeneo ya vijijini, zimefanyika jitihada mbalimbali. Nafikiri nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba leo katika redio mbalimbali hapa nchini yako matangazo yetu, katika televisheni pia yako matangazo yetu, katika magazeti ziko habari, ziko picha, ziko makala, katika mitandao ya kijamii Twitter, Facebook, Instagram, YouTube na kadhalika, kote huko tupo. Timu makini kabisa ya wana TTCL wanahakikisha kwamba habari na hamasa inawafikia wananchi. Lakini pia mwaka jana kwa takriban kipindi cha miezi mitatu tulifanya ziara ya kuitembelea nchi nzima ya Tanzania. Kampeni yetu ilikuwa inaitwa Mkoa kwa Mkoa. Tulitembea katika mikoa yote Tanzania, makao makuu ya mikoa yote tulifika, na huko kote tulifanya mikutano mikubwa, tulifanya uhamasishaji, tulizungumza na wananchi, viongozi wa serikali katika ngazi za mikoa na wilaya, vyombo vya ulinzi na usalama, na mwisho tukafanya matamasha ya burudani tukiwa tumeongozana na wasanii mahiri kabisa hapa nchini. Na kote huko tulihakikisha kwamba Watanzania wanapata habari za TTCL mpya. Na mwaka huu pia tunajipanga, muda si mrefu tutakuja na kampeni nyingine kiboko zaidi ambayo itaendelea kushuka chini. Lengo letu ni kuwafikia wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waijue tena kwamba TTCL iliyokuwa makini kipindi hicho imerejea tena, na safari hii ikiwa makini zaidi katika ubora zaidi wa huduma. Watanzania warudi nyumbani kwa sababu nyumbani kumenoga. Huduma zetu, narudia tena, ni nafuu, ni salama, ni za uhakika na zinawagusa wananchi wote bila ubaguzi wowote. Hatutojali kipato, hatujali sehemu ya jiografia ulipo. Lengo letu ni moja. Serikali imeliunda Shirika la Mawasiliano Tanzania kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na kuwapa uhakika wa mawasiliano. Lakini pia yako majukumu mengine ambayo tumepewa, na yote haya yanalenga kuimarisha na kuboresha maisha ya Mtanzania. Kwa hiyo tuko tayari kutimiza wajibu huo kikamilifu. Watanzania warudi nyumbani kumenoga. Naomba nirudie maneno ambayo amekuwa akiyasema mkurugenzi wangu mkuu kwamba hatuwezi kumwangusha Mheshimiwa Rais na hatuwezi kuwaangusha Watanzania. Tunayo kila sababu ya kutimiza wajibu wetu, na katika kipindi hiki kifupi nafikiri Watanzania ni mashahidi kwamba tunatimiza wajibu wetu. Idadi yetu ya wateja inakuwa kwa kasi, ubora wa huduma zetu unakuwa kwa kasi kubwa, na viwango ambavyo tunavitoa huduma vyetu ni vya kipekee kabisa. Lengo letu ni kwamba tunarudi katika nafasi yetu. TTCL ilikuwa ndo kampuni ya kwanza na ilikuwa ndo muhimili wa mawasiliano Tanzania, na huko ndiko tunakotaka kwenda. Tumejiwekea kipindi kifupi sana za kufikia malengo hayo, lakini tutaweza tu endapo Watanzania watatupa support kwa kurudi nyumbani, kwa kutumia huduma zetu, wakiwa wanatambua kwamba faida inayotokana na huduma za TTCL inabaki Tanzania, kuijenga Tanzania. Kwa hiyo Watanzania, rudini nyumbani, kumenoga.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo kwa siku ya leo hatuna tena la ziada katika kipindi hichi cha Saba Saba Special. Kwa kipindi kingine tena tukutane kwa siku ya kesho, lakini nakwambia kwamba vipindi hivi pia vinapatikana YouTube. Wewe ingia kwenye YouTube hapo channel yako, andika vipindi vya Sabasaba, basi utaviona moja kwa moja, na sisi tutakuwepo tunakuletea mfululizo mpaka tarehe 13 mwezi wa 7 ambapo itakuwa ni kilele cha maonyesho haya. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, kwa niaba ya Ndalini Media Solution nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwaheri.